Kushoto, kulia, kushoto.
Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwenu wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kutumia haki yenu ya kikatiba ya kupiga kura na kuwachagua viongozi wenu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984.
Dkt. Mwinyi ametoa pongezi hizo katika sherehe za kuapishwa kuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu ya 8, hafla iliyofanyika katika uwanja wa Amaan jijini Zanzibar.
Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwamba nitazitekeleza kazi zangu za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uaminifu na uadilifu na kutimiza wajibu wangu kwa moyo wangu mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba na sheria, nikiongozwa na haki, mila na desturi za Zanzibar bila ya kushawishiwa, woga, upendeleo au chuki, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Dkt. Mwinyi amewapongeza wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kusherehekea ushindi mkubwa uliopata chama hicho kwa amani na utulivu.
Nawapongeza na kuwashukuru sana wananchi kwa kusherehekea ushindi wetu kwa nidhamu na utulivu, huku mkizingatia misingi ya kudumisha amani na utulivu wetu.
Akatumia nafasi hiyo kuwapongeza wagombea urais kupitia vyama mbalimbali vya siasa vilivyoshiriki uchaguzi huo kwa kukubali matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Rais Dr. Mwinyi pia akatumia fursa hiyo kumpongeza Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein kwa kumpa mwongozo na ushirikiano katika hatua zote za kampeni hadi kukiwezesha chama hicho kupata ushindi mkubwa.
Naomba nimshukuru Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuniongoza na kunishauri. Nimenufaika na kufarijika sana kutokana na hekima, busara na ushauri wake, hasa kwa kuwa ni kiongozi ninayemwangalia kama kigezo cha kuigwa.
Mapema Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee alimkaribisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Na leo hii baada ya kuapa, wana hamu kubwa ya kukusikia kwa mara ya kwanza ukiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, napenda kukukaribisha ili wasalimie na kuhutubia wananchi.
Sherehe za kuapishwa rais wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ziliambatana na kiapo, gwaride la vikosi vya ulinzi na usalama, onyesho la ndege za kivita, kikosi maalum cha komando wa JWTZ na burudani mbalimbali. Mimi ni Omar Ahmed Mcheju kutoka Ikulu Zanzibar.